Moja kati ya habari kubwa ambayo imeshika hatamu Tanzania ni juu ya malipo ya Dar es Salaam Young African katika CRDB Confederation Cup. Hapa Rais Karia na management yako mmefeli. Big failure ni hii. Huwezi kukaa na pesa ya mshindi kwenye akaunti yenu wakati mshindi anahitaji zile pesa ajue atafanyia nini kwa wachezaji ambao walifanikisha kupata ushindi mwaka 2023 kwenda 24. Ulipaswa kuwa responsible kuwapa riski zao. Sawa, nimeona barua ya TFF inasema kuwa nyinyi mmekuwa responsible kuhold pesa ya mshindi wa CRDB Confederation Cup kwa sababu makubaliano yenu nyinyi na Yanga kuwa mkate baadhi ya madeni ambao Yanga inadaiwa kuhusu wachezaji wa kigeni waliokuja kuchezea klabu hiyo. Sawa, mmeshagundua wachezaji wa kigeni labda wapo 6 au wapo 7. Pesa iliyobaki kwa nini mliendelea kuihold? Why mliendelea kuihold? Kwa nini msiwape? Mnakaa nao ya nini? Tukisema kuwa mnatumia pesa za watu kuzungusha, tutakuwa tumekosea. Tukisema mnatumia pesa za watu kujiingizia manufaa nyinyi hapo, tutakuwa tumekosea. Tukisema mlikuwa na malengo ya dhulma kwenye pesa ya watu, mtakuwa mmekosea. Leo Yanga ikisema kiasi kilichobaki muwape na fidia kwa kuzungusha kwa nazo pesa za watu, watakuwa wamekosea. Tunaua mpira wetu kwa makusudi. Tunaua mpira wetu kwa makusudi. Kone hili nilikuwa nasimama sana na Rais Karia, lakini kone hili hapana. Kone hili hapana. Yaani lazima watu ambao wanahusika responsible wa step down. Watu wote responsible wa step down. Unakaje na hela ya mshindi? Unakaje na hela ya mshindi? Unakaje nayo wewe? Yaani unapata wapi authority ya kukaa na pesa ya mshindi? Legally unapata wapi authority? CRDB amewapa mzigo, mshindi mpeni mzigo wako huu. Wewe ukawasiliana na Dar es Salaam Young African ukasema jamani tunawadai. Yanga akakwambieni kateni makato yenu mnaotudai. Akishakwambia kateni makato yenu mnaotudai, automatic unatakiwa mzigo uliobaki uwaingizie kwenye akaunti yao. Jamani tumekata makato yetu tunayokudai ni hichi. Mzigo uliobaki huu hapa. Mlipaswa muwape Yanga mzigo wao. Baada ya kuwapa Yanga mzigo wao, umeshawapa, ndio utamwambia bwana, msimu unaokuja ukisajili wachezaji wa kigeni kumbuka tutakudai tena pesa. Kwa hiyo maamuzi atakuwa Yanga, akwambie nitadeposit kiasi fulani au la, au atasubiri akipata wachezaji atalipa. Lakini wewe unakaa na mzigo wa mtu. Tukisema huo mzigo mmeufungulia fixed account, mmenufaika mwaka mzima, tutakuwa tumekosea. Tukisema mzigo mmechukua mmezungusha katika miradi yenu ya pembeni, tutakuwa tumekosea. Kone hili TFF, you are responsible. Kuanzia top management mpaka chini mnatakiwa step down. Kone hili mmekosea. Unapata wapi authority? Yaani kipengele gani cha sheria inakupa authority kubaki na hela? Hivi leo hata CAF wakisikia kuwa mshindi hela yake imezuiwa, watu wanaizungusha, mpira wetu utaelekea wapi? Mpira wetu utaelekea wapi? Tunaua soka kwa tamaa zetu ya vitu vidogo. Hizi ni tamaa. Fanyeni kazi, pesa mtapata. Acheni tamaa. Kila aliyekula jasho la mtu. Haya, wachezaji waliofanikisha ushindi wa CRDB Confederation Cup msimu uliopita, wengine wameshaondoka, wengine wapo kwenye klabu zingine, walipata wapi asante zao? Tumedhulumu. Hiyo ni dhulma. Na dhulma yoyote haina, yani dua ya mwenye kudhulumiwa inakwenda moja kwa moja kwa Mungu. Jitafakarini.